Katika siasa yetu ya Kenya leo kuna wanaume sasa wamejitosa uwanjani kung'ang'ania kiti ya urais, lakini kuna mmoja ambaye upende usipende amepita wale wengine mbio chwa na hapatikani, mpaka wanaotafuta na yeye watafute mbinu mpya. Sasa we unaenda na mmoja wao, na we anasema na kuunga mkono, na anasimama anasema, mimi tumekubaliana na fulani kwa sababu tutamfanya rais. Sikia, kiti ya gavana Nairobi yetu, kiti ya seneta yetu, women rep yetu, sijui wabunge 75, ya Wiper ni 10, sijui ni Wiper au ni nini. Haya, MCAs sijui ni ngapi. Sasa wewe jiulize, ni mjinga gani Mkenya ataamka aende akapige kura katika sanduku namna hiyo, ambaye anajua kwamba viti imeenda na mtu fulani na watu wake? Yu kwanza nyinyi mkiombea Kalonzo muambie aokoke na fikira. Wacha kuitisha kura kwanza. Na ini mimi najua hapa mtasema mwana nunji nunji, yes. Lakini lazima mumuombee abandirike kwa fikra, ajue Kenya ni kubwa ya kuleta siasa za Kenya. Na sio kura ya Mkikuyu inaweza kumfanya rais. Sio kura ya Mkamba inaweza kumfanya rais. Ni kura za Wakenya. Kenyatta tulipompigia kura tumepiga kama Wakenya. Hata kama Wakikuyu wamepiga wengi, mimi najihisi kwamba Kenyatta alichaguliwa na Wakenya. Na alikuwa rais wa Wakenya kwa sababu alichaguliwa na Wakenya. Moi alipoingia na akaitisha kura, mimi najihisi kwamba Moi alipigiwa kura na Wakenya, lakini sio Wakalenjin. Akaingia Mzee Kibaki. Sisi wote, mimi pale nasimama nilikuwa naongea kwa nguvu sana nikisema Kibaki tumemchakua kama Wakenya, lakini sio kama Wakikuyu. Akaingia hata na Uhuru. Mimi nilikuwa napinga Uhuru na Raila tukiwa pande ile. Hakuna siku nimesema Raila Uhuru alipigiwa kura na Wakikuyu. Alipigiwa na Wakenya na akashinda. Ameingia Ruto. Ruto hajasema mambo ya Ukalenjin pahala hata sehemu moja. Alafu hawa wanajifunza siasa. Wanataka kutuambia kwamba kutakuwa na watu yetu ya Wakamba, kunakuwa na watu yetu ya Wajaluo, kutakuwa na watu yetu. Tuache hii ukora ndoko ndoko, tuunganishe taifa letu. Tunataka Mkisii akija hapa hawe Mkenya, na Mnduruma akienda Kisii awe Mkenya, na tunataka Kenya iwe nchi yetu ambao tunaishi sisi wote kwa kuitambasamia na kuona kwamba tunaipakata kama mtoto wa miezi 6, lakini sio kuforoga foroga foroga namna hiyo. Mimi nataka tusahau hiyo maneno, na niambie ndugu yangu Kalonzo, nikiwa hapa, ona makasisi wa kuombee. Mungu akufungulie njia, ujue kiti ya rais inaitishwa namna gani. Na hata kama utakosa, ukiwa na msimamo wa haki na kumheshimu Mungu, utakuwa na heshima hata mbinguni. Kwani lazima tushinde wote? Dennis, unaambiwa wewe ndio utashinda. Keti unaenda kujaribu.